Na leo kwenye muda usiokuwa mrefu tunawatafuta baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wako mashinani mpaka hivi sasa, tuwapate kwa njia moja kwa moja na kutupa picha halisi ya kinachoendelea, maanake zoezi la kura ya mchujo ni kama lilikamilika baadaye. Hivi sasa kinachoendelea ni uhesabu ama hesabu ya kura inaendelea katika maeneo ambao kama vile itakuwa ni Nyamira pale katika kituo maalum, mwanahabari mwenzangu yuko pale tunamtafuta, na vile vile katika sehemu ya Taita Taveta bila shaka ni katika eneo la Mwatate, eneo bunge la Mwatate pale pia kuna kituo kikuu ambacho tutakuwa tunaangazia pia kupitia mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki. Lakini naarifiwa kwanza tuenda moja kwa moja kwa mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui akiwa katika kaunti ya Nyamira ili atupe kiasi tu kilichokuwa kishuhudiwa siku ya leo kwenye zoezi hili na changamoto zake. Kirui, nadhani unanipata vyema zaidi. Hivi sasa kunaendelea nini labda?
Naam, asante sana Manzu. Hapa niko katika shule ya msingi ya Nyamira ambapo shughuli ya kupiga kura bado inaendelea. Kumbuka kwamba shughuli hii ilitazamiwa kukamilika mwendo wa saa 11, lakini kufuatia tofauti zilizoibuka mapema imebainika kwamba zoezi litaendelea hadi pale watu ambao bado wamepiga foleni katika kituo hiki wataweza kupata nafasi kupiga kura. Awali gavana wa sasa John Nyagarama aliweza kutofautiana na mpinzani wake wa karibu sana ambaye ni James Gesami, wakitofautiana kuhusiana na sajili ambayo inaweza kutumika. John Nyagarama akisisitiza kwamba sharti sajili ya chama kitumike kuweza kuwaruhusu wapiga kura ama wafuasi wa chama cha ODM kupiga kura. Gesami naye akisisitiza kwamba sajili ya IEBC iweze kutumika. Na ilivyo sasa shughuli bado inaendelea. Kumbuka kwenye kituo hiki haswa shughuli ilianza mwendo wa saa 6 ama saa 5 hivi na bado inaendelea kufikia sasa, na tusubiri labda hadi usiku wa manane ndo shughuli itaweza kukamilika, na sasa shughuli ya kuanza kuhesabu kura itaweza kuanza rasmi. Awali tulikuwa pia katika shule ya msingi ya Tendet ambapo shughuli ya kupiga kura bado ilikuwa inaendelea hadi wakati ambapo tulitoka pale kuja katika kituo hiki cha kupiga kura cha Nyamira na Manzu.
Asante sana, nadhani tutakurudi katika sehemu ya pili ambapo tutatupasha zaidi na kinachoendelea hivi sasa. Tunaelekewa kwamba zoezi hilo bado linaendelea, kwa hiyo katika sehemu ya pili tutakuwa na muda ili kutuarifu zaidi. Asante sana Jeff Kirui akiwa katika sehemu ya Nyamira pale kaunti ya Nyamira. Mtazamaji, chaguzi za mchujo zinazidi kukumbwa na sitofahamu na vile vile kuwafikia sasa chama cha ODM kimeathirika pakubwa. Katika maeneo ya Taita Taveta, wapiga kura wamelalamikia kucheleweshwa kwa shughuli hiyo kama vile tulivyosikia kutoka sehemu ya Nyamira. Mwanahabari Mark Namaswa na msururu wa taarifa za kura za mchujo katika kaunti mbalimbali.
Wafuasi wa ODM eneo bunge la Nakuru West wakipinga kukosekana kwa majina ya wawaniaji ubunge Lucas Okiki na Eric Ogada kwenye orodha ya mchujo.
They want to scheme tribal scheme so that Ogada misses, another weak candidate comes, so that they balance the scales of the tribe, they get a weak candidate from ODM.
Nakuru is a very sensitive constituency, Nakuru Town West. Any slight mistake can ignite fire in this country, and we don't want that.
Baadaye gari la mgombezi mmoja likapatikana na silaha.
The two occupants were arrested by police officers, and inside the car, which is behind here, had some about 9 rungus.
Kwenye kaunti ya Taita Taveta, uchaguzi wa mchujo ulicheleweshwa vituo kama shule ya Mwamngea na Kalela, vifaa vya uchaguzi vikikosa kufikishwa kutoka Mwatate hadi Voi kwa wakati ufaao.
Yale tumesikia ni kwamba huyu mheshimiwa wetu gavana amekataa na nini na maboksi, na kutoka asubuhi watu wamekuja wakienda, wamekuja wakienda.
Taarifa za Jumatatu zilisema kundi la vijana lilijaribu kulemaza maandalizi ya kura leo kwa kuvamia ukumbi wa CDF Mwatate. Na katika kaunti ya Trans Nzoia, mchujo wa ODM pia ulicheleweshwa baada ya vifaa kufikia vituo 7 kati ya 25 kufikia saa 6:30 mchana.
Ile wakati wa kuiba kura na kufanya mchezo sio Saboti. Na kama mtu anafikiria hiyo maneno afikirie mara mbili, kwa sababu hii kiti imeenda na irudi tena.
Tunachagua ule mwenye iko ndani ya haki yangu, hatuwezi lazimishwa. Na kama ni wakubwa wanalala usiku wakikaa kando wakifikiri sisi ni wajinga, tumerefuka mara hii.
Wafuasi wa ODM walilaumu kutojiandaa vyema kwa chama chao kwa mchujo. Kwenye kituo cha St. Monica Kitengela, kaunti ya Kajiado, majibizano makali yalizuka, madai yakiibuka kwamba mwaniaji mmoja alifikisha sanduku la kura zilizokuwa tayari zimepigwa.
Hakuna venye hapa asubuhi Saningo nao watu wengine wanapatikana hapa, wakati maagents wa leader wanakuja wanazuiwa kutuingia. Mimi mwenyewe amenishika shati hapa, wanataka kunipiga.
Kwanza tumepata all aspirants are inside, others are missing. So we are demanding for our right as voters and we have to defend our votes.
Wawaniaji walijifungia ndani ya kituo, nao vijana wakizidi kuzingira eneo hilo wakidai hawatapiga kura hadi hali ya mambo irekebishwe. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, huku chama cha ODM hii leo kikiendeleza uchaguzi wa mchujo katika kaunti kama vile za Nyamira, Kajiado, Nakuru, Trans Nzoia na hata Taita Taveta, mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa katika baadhi ya kaunti hizo, kwa mfano Nyamira kule na Kajiado, ilitatiza usafirishaji wa makaratasi ya kupiga kura na kupelekea shughuli hiyo kuanza kuchelewa katika baadhi ya vituo. Kura ya mchujo katika eneo bunge la Nakuru mjini Magharibi imeahirishwa baada ya kugunduliwa jina la mmojawapo wa wagombea kiti hicho halikuorodheshwa kwenye karatasi za kupiga kura.
Confirmed that indeed this happened, but security personnel moved in with speed and repelled them. We want to assure our members and our aspirants that there was no destruction, the election material was not tampered with, and it was distributed to polling stations where the exercise is going on smoothly. So in Taita Taveta, despite the hitch, the process is ongoing.
Mtazamaji, tumeangazia kura za mchujo katika sehemu kama vile mbalimbali kupitia chama cha ODM na mchana pia tulikuwa na sehemu ya ANC. Chama cha Wiper pia kiliendeleza shughuli hiyo, taarifa ambayo tuliangazia mchana, lakini chama cha Jubilee, mtazamaji, bado hakijaanza shughuli hiyo na wanatarajiwa kufanya hivyo siku ya Ijumaa. Lakini wagombezi wa viti tofauti katika kaunti ya Baringo wamejitokeza na kulalamikia kutokuwepo na haki kabla ya mchujo wa chama cha Jubilee siku ya Ijumaa wiki hii. Kwa wakati mmoja, mbunge wa Mogotio Profesa Helen Sambili alijibizana na Daniel Tuitoek anayewania kiti hicho cha Mogotio. Profesa Sambili alidai kuwa maafisa ambao walikuwa wakitumika wana uhusiano na mpinzani wake. Victor Ogale aliweza kututumia taarifa ifuatayo.
No, ngoja, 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 ngoja. Two, let me say, no, that's a lie. Professor, you can't lie. You are a professor. Don't lie. I never met anybody. Don't lie. Let me say something.
Mbunge wa Mogotio Profesa Helen Sambili wakijibizana na Daniel Tuitoek anayewania kiti hicho cha ubunge cha Mogotio. Hata hivyo, mkutano ulioitishwa na wagombeaji hao kujadili swala la orodha ya wapigaji kura pamoja na maafisa hao ukasalia kwa uwanja walio na misuli kuonyesha weledi wao. Ruben Kiboreka anayewania kiti cha ubunge cha Mogotio anaonekana hapa akimenyana na mlinzi wa pahala hapa.
I got to know that actually 90% of the presiding officers in my constituency have been openly campaigning and supporting my opponent, Dr. Daniel Tuitoek.
People are called through SMSs. We just heard that there was training, and therefore we are here to come and be told the process. And once the process is complete, we need to go back and campaign.
It was to be applied online. Over 800 graduates for various levels applied, and none of those 800 was picked.
Yes.
And the list which was picked for North Baringo, they took
Members or people who had participated in elections 2013 belonging to Honorable Cheptumo, the current incumbent, and put them in the list.
Hapo baadaye wanasiasa hao walipata fursa ya kuingia kwenye ukumbi ili kujadili malalamishi hayo, lakini baada ya dakika chache ukasalia kwa ukumbi wa miereka. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuandaa mchujo siku ya Ijumaa, huku upinzani mkali ukitarajiwa kuibuka baina ya gavana wa sasa Benjamin Cheboi na Stanley Kiptis anayewania kiti hicho. Victor Gale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Kwingineko, mgombeaji wa ubunge eneo la Kesses Swarup Mishra amelazwa hospitalini baada ya wafuasi wake na wale upinzani wake Alan Kosgei kuzozana. Mgombeaji huyo alipata majeraha shingoni na tumboni, huku daktari wake akisema yuko katika hali sawa kufikia jioni hii. Kulikuwa na madai kuwa Mishra na wafuasi wake waliwashambulia wafuasi wa Kosgei kwanza. Meneja wa kampeni za Mishra Joe Kirwa amefutilia mbali madai hayo, huku upande wa Kosgei ukisema hakukuwa na haja ya Mishra na wafuasi wake kufika katika hoteli ambao walikuwa wanapanga mikakati ya kampeni zao, kwani makao makuu ya kampeni za Mishra yako karibu na hoteli hiyo. Hata hivyo, mshirikishi wa chama cha Jubilee katika sehemu hiyo ya Uasin Gishu amekashifu tabia hiyo.
Had about 10 people who strategized his campaign, and as they were planning, they were ambushed by a group of one of our opponent, Alan Kosgei.
Surprisingly, today morning when we come to our place of meeting, tukakuta Mishra mwenyewe amejiintrude kwa hoteli yetu. Tukashangaa maajabu gani haya? Mishra mwenyewe anakuja kwenye tumefanyia mkutano for one month ago. Tukajaribu kumweleza kwa lugha safi, tunataka tuanze mkutano, akakataa, hakutaka kwenda. Maajabu moja inakaa alikuwa amejipanga na watu na wafuasi wake watupige vita. Sasa maajabu moja tulipojaribu kuambia mzee atoke, inakaa kuna mmoja wao alikuwa anawaalert wakuje. Penye walikuja watu wetu walichapwa, hata sasa hivi wamelazwa kwa mahospitali mbalimbali.
Hii kampeni tumeanza kufanya kwa muda mrefu tukifanya kwa usalama, lakini saa hii vile imebaki siku 3, ameona pengine ataweza shindwa, anaanza kuleta vita kwetu, na sisi ni watu wa kupenda amani.
Naarifiwa polisi wanaendelea na uchunguzi wao kuhusiana na kisa hichi. Mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo jioni hii. Napumua kidogo tu, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.